Ambayo si kiwango chako. Ukipangwa na timu ujue timu hiyo ni kiwango chako. Cha kwanza, Simba watubadilishie uongozi, benchi la ufundi, watuletee wachezaji, wasituletee wachezaji wapiga kampeni. Mwanzoki ni mpiga kampeni.
Lakini mlishangilia wakati amekuja.
Mimi sikushangilia, sijashangilia kwa sababu ule uongozi uliowekwa miaka 5 haukutufanyia kitu chochote. Leo natuambia sijamchagua mimi.
Mbona mlimchagua? Wengi wamemchagua kwamba inaonekana anafaa.
Yule ametoa hela, yule ametoa rushwa, yule ametoa hela, hajachaguliwa na mtu kwa sababu hana alichotufanyia. Miaka 5 kakaja tufanyia kitu. Leo anatuambia anataka robo, hataki kuleta wachezaji, anatuletea sawa dogo. Maana yake ndio nini? Dakika 35 amechoka, anang'ata shati. Fanya basi mabadiliko. Mechi ya kwanza kaomba, mechi ya leo kaomba, leo unataka nini? Simba ni timu kubwa ya Afrika, inataka wachezaji wakubwa Afrika, haitaki wachezaji wa shilingi 250.
Tatizo nini kwa kosa wachezaji ambao ni bora kwenye usajili? Nadhani tatizo nini hasa ambao linasababisha Simba kutopata wachezaji wazuri?
Simba ni mabakhili, hawatoi hela, wanaiogopa. Wewe unapotaka kuendesha biashara yako lazima ukae chini, lazima ujue nani nimlete. Unapoleta mchezaji anayetaka au tunaowataka sisi washabiki, wewe uwanja sisi tunajaza na sisi tunafika mbali. Leo Simba sio kiwango cha kufungwa nyumbani goli 3, ni uzembe, na
Aibu kubwa sana hiyo.
uzembe huu umefanywa na viongozi na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Ili tufanye vizuri, lazima watuletee wachezaji ambao wanaendana na Simba, wasituletee wachezaji ambao wanaendana na Ruvu Shooting. Hawa wanaendana na Ruvu Shooting. Hawa wachezaji wa Simba leo wanaendana na Kagera Sugar, hawaendani na klabu bingwa, wala hatuwezi kufika nusu, na wakifika robo